Habari yako?
Safi.
Umeshuhudia mechi ya Ligi ya Mabingwa Simba na Gaborone, pengine ni mchezo wa namna gani kwa jicho lako la kiuamuzi?
Well, ilikuwa ni mchezo uliotawaliwa na ufundi mkubwa, na niseme kwamba Simba walikuwa wanajua nini wanachokifanya.
Ndio.
Hata mfumo walioingia nao unaona kabisa kwamba waliamua kwamba watacheza mpira wa counter attack. Yaani kikubwa walichokuwa wanataka wao wasiconcede goli, sawa. Kwa sababu kuconcede goli ina maana ingekuwa aggregate tayari wamelingana.
Ndio.
So ndio game plan yao, na ukizingatia mwalimu Hemedi Morocco ana siku 4 tu tangu alipojiunga na timu ya Simba. Huwezi ndani ya siku 4 ukaja na pattern ya kutaka kusema kwamba unataka kwenda kupata ushindi mkubwa. But all in all, mbinu ndizo zilizoamua mechi ya leo.
Sawa sawa. Kuna matukio mengi yametokea, mengine ni yamewaacha watu midomo wazi, kiacha penati, lakini pia baada ya tukio la penati kuna tukio la mchezaji wa Simba ambaye aliunawa mpira ndani ya boksi na mwamuzi akateta. Unazungumziaje na mengine mengi ambayo yametokea?
Wewe uliona aliunawa mpira? Uliuona wewe?
Upande wa kule
Jibu swali, uliona wewe?
kwa jicho langu la uwanjani niliona.
Sisi tulipokuwa hapo chini hatujaiona. Unless, labda tuseme kwa sababu tulikuwa pale chini, kwa hiyo siwezi kuizungumzia. Na sio kila mpira, kwanza nikusaidie kimoja, sio kila mpira utakaogusa mkono basi itatolewa uamuzi wa handball, kwa sababu kuna sehemu mkono ukiwepo, mkono ukiwa hapa utahukumu handball hapa, eh? Nia ya hapa ni kuzuia, eh? So kila mpira utakaogusa mikono tuseme itaamuliwa penalty. Yeah, kwa hiyo mimi siwezi kuisemea kwamba bana ile mwamuzi aliamua hivi because of no, siwezi. Kwa sababu kwanza sikuiona, alafu ni kinyume na makubaliano yangu na kampuni yangu ya Azam.
Ndio.
Siwezi kuichambua hapa.
Sasa unaweza ukarate vipi viwango vya waamuzi ambao wamechezesha mechi siku hii ya leo?
To me nawapa overall officiating nawapa 8.2. Kwa nini mtu anaweza akajiuliza kwa nini kazi aliamua kuwapa 8.2? Ni kwa sababu moja. Gaborone walikuja na mentality kwamba wao hawataki kitu chochote kiende against wao, au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kwa kila firimbi ya mwamuzi wao ilikuwa kulalamika, lakini mwamuzi aliweza kuhandle ile pressure na kidogo alitaka kuchukuliwa, lakini wasaidizi wake
Walimrudisha.
walimrudisha mchezoni, na at the end naona alimaliza mchezo vizuri, alimaliza mchezo vizuri sana. So mengine tuseme hongera kwa Simba kwa kuweza kuvuka, lakini kama ni ushauri, kuna haja mkubwa sana wa management kukaa na team. Unajua wanapitia nani, wanapitia msimu wa mpito hapa. Camp walienda na kocha mwingine, sasa hivi kocha mwingine anatarajiwa, mwingine tena kuja kuichukua hiyo team.
Mwingine. Mwingine tena kuja.
So wanahitajika kukaa na wachezaji na kurudisha ari. Mimi nilichokiona Simba kama wamepoteza ari fulani. Hii sio Simba tuliozoea kuiona sisi.
Ni ari au fitness pia inatakiwa.
Hivi ukimfuata technical coach wa fitness kwenye gym yoyote, licha ya kufanya mazoezi kila siku kujiweka fit, hakuna siku unamkuta yuko chini.
Ndio. Ndio.
Yaani hata ile fitness yake haimpi hype. Yaani unamkuta ana mawazo na nini.
Kwa hiyo mimi nadhani yes, wanahitajika ku restructure hii haraka iwezekanavyo.
Hamasa pia. Ndio. Kwa kikosi ambacho kimecheza siku hii ya leo na performance ambayo umetoka kuizungumzia, unadhani Simba inaweza ikafanya vizuri huko mbeleni ambako mnapozidi kwenda mbele zaidi ndio mnapozidi kukutana na timu nzuri zaidi?
Simba wana bonge la timu, wana squad kubwa sana, wanahitaji tu mentality yao waiset.
Ndio.
Wana timu ya kipekee kabisa, yaani niseme kwa ujumla, not Simba, Yanga, Singida, Azam, internationally wana timu nzuri sana. Yani mimi sitaki kuona timu zetu zisipofika nusu au fainali.
Eh.
Kila mmoja anao uwezo mkubwa. Yeah.
Ndio.
Hata ukiangalia Yanga the same, the way wanavyopata matokeo wako vizuri, wako vizuri.
Ndio.
Kwa falsafa ya mwalimu pamoja na zile substitution ambazo yeye amezifanya, unahisi zimemsaidia kwa kiwango gani ili yeye kuibuka na ushindi?
Unamzungumzia mwalimu gani hapa?
Hapo namzungumzia mwalimu ambaye mwalimu wa Simba aliyekuwa anasimamia leo.
Hemed Morocco kwa falsafa yake within narudia pale pale, within 4 days wewe unategemea atakuja na falsafa gani?
Ndio. Ndio.
Kwamba first ni defend, nisifungwe, alafu nipate matokeo. Simba kama wangekuwa wametulia kipindi cha kwanza tu, mbona game walikuwa wanaimaliza, walikuwa wanaimaliza kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo tena, unakuta unaweza ukasema wachezaji wanahitaji kutulizwa kidogo.
Wanaimaliza. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru, kila la heri.
Asante sana.
They have already finished.
Asante sana. Barikiwe.
Asante.
Barikiwe sana.
Kweli kweli, mpira huo unakwenda nje na ni goal kick.
Habari gani rafiki? Leo timu yako Simba Sport Club inacheza game kubwa na timu kutokea Gabon, Gabrone United.
Ulishakwenda nje touchline.
Unadhani kuwa rahisi kwa Simba kushinda?
Elie Mpanzu Kisawala alikuwa ameanza safari.
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu, lakini Simba tutaonyesha ukubwa wetu kwamba sisi ni timu bora Afrika.
Oui.
Gaborone ni timu nzuri, nimeangalia mechi ya kwanza, siwezi kuwadharau, but Simba is a giant in
Ivan Kamberipa anawekewa tena Kamberipa, haya
Yeah.
East Africa and Central and
Can team.
cheza mpira unakwenda nje na nusu pale kwa Juma.
kwa ajili ya ukubwa wetu huo tutaonyesha Afrika kwamba sisi ni wakubwa.
Oui.
Gaborone nimewajua juzi, sijai kuangalia, lakini nimeangalia ni timu nzuri, wanacheza vizuri, wana watu wenye vimo vikubwa, lakini tumezoea kucheza bila mashabiki, sio mara ya kwanza, tumewahi kucheza pia na tutatumia
Shomari Kapombe anakuwa wa kwanza kutoka ulikuwa umedunda.
Mara wa nenda mara ngapi?
ukubwa wetu
Kanja tena Shine
na tumewahi kucheza karibuni mara
Mara ngapi kucheza nao?
inaondolewa kule na Musa Pimpin Kamara.
mbili bila mashabiki kwa adhabu hii ya mashabiki kufanya fujo uwanjani, na tutaonyesha ukubwa wetu sisi kuadhibu Gaborone, na zuri zaidi tunacheza sisi na matokeo mawili, tukipata sare, tukishinda kwetu sisi yote ni nzuri, kwa sababu mechi ya kwanza tulishinda.
Disele anauacha ule kwake Ivan Kamberipa, weka tena pembeni kwake Verafi. Haya, Kamanyane ndani ya 18, Kamanyane cheza mlinda mlango Musa Pimpin Kamara anawaweka salama Simba kwa mara nyingine.
Kwa hiyo mechi inaendelea, ina upinzani mkubwa, lakini tutaonyesha ukubwa wetu na ninaamini tutawaadhibu goli tatu.
Verafi anaingiza ndani kule, Shaina Nondo bado kwenda nje,
Tutawaadhibu goli tatu Gaborone, tuwaonyeshe kwamba sisi ndio Simba. This is Simba brother. This is Simba.
Come
Sema this is what?
Simba.
This is what? This is Simba. Say this is Simba.
naambiwa tayari ameshakuwa
We are Simba fans na tutawaonyesha Gaborone kwamba sisi
kila mmoja anazungumza katika lugha yake,
Mvulana huu ni mshabiki wa Simba.
na yes, na yeye ni mshabiki wa Simba.
Eh.
Ndio, yeye ni mshabiki wa Simba na kwa hiyo rangi aliyoivaa tu inakuonyesha kwamba
lakini kwa dakika 30
Kwa nyekundu.
ni rangi ya Simba. Na hata mimi rangi hata kama sio jezi, sisi
wote Sporting Club wamekuwa ni
Hani jezi ya Simba.
tunavaa white and black.
bora zaidi wakifanya mashambulizi ambayo ni hatari.
Jezi hapa. Jezi ya Simba.
Sio jezi lakini jezi zetu ni mbili, kuna
Kamanyane anaingia
Mbili.
white
Kuna waya na
Musa
na red.
nyekundu.
Pimpin Kamara
Nyekundu.
Yes, kwa hiyo hii inawakilisha kwenye white na ile inawakilisha kwenye red.
anafanya kazi salama timu kaingizwa tena mpira moja
Ah, je, unajua timu yoyote inayocheza Rwanda Premier League?
wanakwenda kurusha tena,
Ndio, Rwanda wana timu nzuri, nafikiri tunazijua mbili. Tuna Rayo ambayo jana ilicheza na Singida
anawekewa Verafi
Yeah.
na pia tuna APR kama sikosei, APR ndio ni wazuri, tumekuwa mara kwa
Oui. APR, yeah. APR, APR Rwanda.
kuliko kabla hajakwenda Faustini Kaswane
mara tunacheza nao, tunawalika hata kwenye Simba Day, kwenye Yanga, kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hiyo ni timu nzuri tunaziheshimu, lakini kwa sasa bado nakuambia Simba is the best club in East Africa and the Central.
kwenda kurusha tena Verafi
In East Africa and Central.
Yes.
Card.
ogopa kumfanyia chochote kile any contact, lakini kwamba ngwembe ingekuwa ni penalty.
Alright kabisa, ngira ngo rero muramwumvishe ebana ni umufana ukomeye cyane wa ikipe ya Simba Sports Club iri no gukina umukino wayo nyine na Gaborone United yo mu gihugu cya Gabon hari Libreville kabisa, nawo ni umukino wa CAF Champions League phase preliminary round.
Hivyo Tateli Aone Witness Kamanyane.
So ubwo rero uyu.